Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imeombwa kuweka kando itikadi za kisiasa kwa lengo la kuwatumikia wananchi wote mkoani humo ili kutatua kero mbalimbali zikiwemo za afya, elimu pamoja na kuhakikishia usalama wa wananchi pamoja na mali zao waweze kutumia muda wao kwa shughuli za ujenzi wa taifa. Taarifa ya Hamisi Suleiman inafafanua zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa zamani wa mkoa huo Saidi Mecky Sadiki, ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, wakati wa hafla fupi ya kumkabidhi ofisi mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo amesema kitendo cha jiji hilo kuwa na mamea wa upinzani akiwemo meya wa jiji hilo kisiwe chanzo cha kuwaangusha wananchi katika uwajibikaji.
Serikali ipo, mnalazimika na ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba mnashirikiana na serikali iliyopo, mnashirikiana na madiwani wote katika maeneo yenu na mnashirikiana na vyombo vya serikali vyote.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mbali na kuungana na mtangulizi wake, amewataka watumishi kufanya kazi kwa kujiamini na pamoja na viongozi wote wa umma na taasisi binafsi kushirikiana kuwatumikia wananchi bila kutanguliza itikadi za vyama vyao, huku akiahidi kuongoza mkoa kwa kufuata sheria na kanuni kwa manufaa ya umma.
Sasa ukiwa unamtegemea Mungu kuna raha ya kufanya kazi na mimi. Ila ukimtegemea mganga wa kienyeji, majungu na nini, kwa kweli ni ngumu, inabidi tu utafute mlango wa kutokea mapema. Sababu Mungu wangu atanipa macho ya kukumulika na hatimaye hatua nitakayoichukua inaweza ikawa sio nzuri kwako.
Wakati huo huo, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amepokea hundi ya shilingi milioni 10 kutoka Benki ya Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam DCB kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi huko Chanika nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi mkuu wa DCB Edmund Mkwawa akimkabidhi msaada huo amesema ameona ni vyema kuimarisha ulinzi kufuatia uvamizi unaofanywa katika mabenki eneo hilo.
Kwa hiyo kwa sababu hakuna kituo cha polisi, kwa hiyo tumeona tusaidie kituo cha polisi kijengwe. Tunatoa mchango wa shilingi milioni 10 kuanzia.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.